Yes, mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV, karibu kwenye Thinkers Update. Taarifa tuliyoipata hivi punde ni kwamba Tanzania kupitia mamlaka husika ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu amethibitisha kuwepo na mshukiwa mmoja wa aliyepata ugonjwa wa homa ya corona Kilimanjaro KIA. Lakini taarifa rasmi ni kwamba ni mmoja tu na tayari ameshachukuliwa kuhakikisha anadhibitiwa ili asiweze kusambaza. Ila cha msingi na cha umuhimu kwa Watanzania wote kuhakikisha wanajilinda, lakini mbali na kujilinda basi tuchukue udhubutu kuhakikisha ugonjwa huu wa corona tunajikinga kwa kuweza kuvaa mask, lakini pia vile vile kuweza kutopeana mikono, kukumbatiana na hali kadhalika. Lakini kubwa zaidi, mpaka sasa Wizara ya Afya imehakikisha kwamba pesa walizoahidiwa mara baada ya kustopishwa kwa mbio za Mwenge ambao Mheshimiwa Rais asubuhi ya leo aliweza kustopisha zinakuja kwenye Wizara ya Afya, na tayari amesema kwamba milioni 500 kabla ya saa 9 leo atakabidhiwa hizo pesa na kuhakikisha zinaingizwa kwenye kuhakikisha basi homa ama janga hili la ugonjwa wa homa ya corona lina
Ya Mount Meru Arusha, ambapo sampuli ilichukuliwa na kupelekwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii iliyopo Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi. Ndugu wananchi, vipimo vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona COVID-19. Mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu. Ninapenda kutumia fursa hii kuwatoa hofu wananchi kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa ili usisambae nchini. Aidha, serikali inashirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau katika kuendelea kutekeleza mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, ndugu wananchi, ninapenda kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Aidha, kwa kuzingatia kanuni ya 46 ya Sheria ya Afya ya Jamii ya mwaka 2012, ninaelekeza mambo yafuatayo. Kwanza, Watanzania wasiokuwa na safari za lazima.